Warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad. Tunaanza hii sura, Suratul Ikhlas, kwa aya ya kwanza. Allah anasema kumwambia Jibril amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Mtume, huwa Allahu, yeye ni Allah, ahadun, mwenye sifa ya ahad, yani pekee. Maelezo ya hii aya. Kabla ya maelezo, ningependa niwafahamisheni uslub au njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitumia katika mfumo wa upangaji wa Qur'ani. Hii sura Al-Ikhlas ni sura ya tatu ambayo zimekuja pamoja sura hizi kwa sababu moja, kwa wakati mmoja, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtibu kwa yale ambayo kwamba amempata. Ikateremshwa hizi sura tatu kwa mfumo wa sura ya kwanza ni Suratul Nas ambayo tulieleza, na Suratul Nas ni sura ambayo kwamba imeelezea tiba na magonjwa yale yaliyomkumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwapo waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Kwa hivyo Suratul Nas ni tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja sura pili ni Suratul Falaq. Suratul Falaq tukaelezea ni kuwa imeelezea wakati ambapo kwamba haya magonjwa yalimkumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja Al-Falaq, ikaja ghasiqin idha waqab, wakati wa alfajiri na wakati wa asubuhi. Kwa hivyo hizi sura mbili, Suratul Nasi, Suratul Falaq, ni dawa, ni pozo, ni tiba kwa yale yaliyomkumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hujapata tiba, yani hujapata dawa, hata magonjwa ya kawaida, ikiwa ni mgonjwa hujapata dawa, imana ulikuwa mgonjwa. Fahamu eh? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbwa na magonjwa, ndio hizi sura tatu zikaja. Sura mbili ikiwa Suratul Nasi na Suratul Falaq zimekuja ni tiba kwa magonjwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi Suratul Ikhlas ambapo tutakuelezea, nazungumzia kuhusu mfumo wa upangaji wa Qur'ani. Kwa hivyo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya mtu yoyote kuwa atakumbwa na ugonjwa, kwanza alikuwa na afya. Unafahamu eh? Kwa hivyo watu wema wakiwemo Mitume sallallahu alaihi wasallam, wakiwemo ashabi rasulillah, wakiwemo auliyaillahi salihin, wakiwemo muttaqun, wakiwemo mimi na wewe, tukiwa twajijua ni watu wema, tukiwa na afya, lengo letu kubwa huwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio Suratul Fatiha. Angalia mpangilio wa Qur'ani. Mimi husema Qur'ani ni kama series, yani movie za series. Inapoishia ndio inapoanza kuendeleza kile kilichoishia. Yaani hizi tiba mbili, kul a'udhu bin nasi na kul a'udhu bil falaq, ni dawa ya mtume alipokuwa mgonjwa. Kwa hivyo huwezi kupewa dawa kabla ya ugonjwa, kama mtume alikuwa mgonjwa, na huwezi kuwa mgonjwa kwanza ulikuwa na afya. Ama huwezi kuitwa fukara na maskini, lakini kwanza ulikuwa tajiri. Amfukarika hivi amekuwa maskini, imana wewe ulikuwa tajiri. Kwa hivyo mtume alikuwa na afya yake na maisha yake mazuri, na bibi zake wakiishi naye, wakifanya naye, wakiwapatia haki zao. Kwa hivyo alikuwa katika ile hali ya afya. Mungu katika upangaji wa Qur'ani akaonyesha kuwa mtu akiwa na afya hupeleka shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ndiyo Suratul Fatiha. Kutoka Suratul Fatiha na kuja Suratul Nas, kutoka Nas na kuja Falaq, kutoka Falaq na kuja Ikhlas. Kwa hivyo watu wema kama mitume na watu wema ambao kwamba ni muttaqina auliya illahi salihina, wakiwa na afya na maisha yao mazuri hupeleka shukurani. Ndio Allah akaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Pili, na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na afya, ukiwa mzima, yatakana uwe hivyo, Rabbul alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Tena ukiwa na afya lazima uwe na kitu hichi. Ukiwa na afya ya kimali, ukiwa na afya ya kiafya, ukiwa na afya ya kimazingira, ukiwa na afya ya familia.
Yako. Hii Suratul Fatiha inakupatia formula ya wewe kuishi katika afya hiyo. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu na kuwa ukimsifu Mwenyezi Mungu sana kuliko vitu vingine. Ndio hii alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Fanya ibada kwa wingi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muombe Mwenyezi Mungu isti'ana, asikurejeshe nyuma. Yaani kama wewe una mali usije ukafukarika, kama wewe una afya usije ukakumbwa na magonjwa, kama wewe uko na hidayah usije ukapotea. Ndio ile Mwenyezi Mungu anamalizia katika sura, amwambia Mtume aseme ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, neema hizi. Kisha ujinde na Mwenyezi Mungu useme ghairil maghdubi alayhim, usinijalie mimi maisha yangu ya Allah nikawa katika wale ambao kwamba wewe umekaa umekasirikia. Kaja kwa hii formula ndio ujue Suratul Ikhlas maana yake nini. Waliokasirikiwa, mufasiruna wametafsiri ghairul maghdubi, waliokasirikiwa ni manaswara na wala dhalin ni Mayahudi, sawa kwa mfumo huo. Lakini kwa mada yangu kuhusu na hizi tiba za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaikiisha hii aya ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, itakuja hii tiba ghairil maghdubi alaihim ni hawa madhalimin, hawa watu wabaya ambao kwamba wamewalea majini. Shahidi kwa wapi? Katika Suratul Fath Allah anaelezea liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat. Almunafiqina walmunafiqati sio makafiri, almunafiqina walmunafiqati sio Mayahudi, almunafiqina walmunafiqati sio Manasara, almunafiqina walmunafiqati ni mimi na wewe tunakuja kuswali kwa swala ya jamaa. Hawa wanafiki walikuwa wakiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanafiki walikuwa wakija mbele ya Mtume wakimwambia nashhadu innaka la rasulullah. Mungu anaambia wallahu ya'lamu innaka la rasul. Hao ndio wanafiki. Sasa Mungu asema yu'adhibu Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat. Hawa ndio kwamba sio Waislamu, mushrikina wasiwasi fahamu, hao ndio manaswara, Mayahudi wale wa ghairu maghdubi alaihim wala dhalin. Yu'adhibu Allahu almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati adh-dhannina billahi dhanna sawa. Hii ndiyo malengo yao na akili zao na fikra zao katika uhai wa dunia. Wao katika dhana zao, akili zao. Mtu anaweza kusema mimi naswali, kwa naswali Muislamu na muamini Mungu, lakini ikiwa ni vampire, ikiwa ni mwanga, ikiwa ni mchawi, ikiwa ni mshirikina, hivyo ni vitendo tu, lakini yakini yake kubwa mpaka afanye jambo ovu ndio atendee. Yakini yake kubwa ni wewe ni kufika baya, wao wafurahi. Immasatkumul hasanatu tasuuhum. Ukiwa na kazi mzuri, ukiishi na bibi yako vizuri, ukiwa mparaha bibi yako, watoto wako wasomesha vizuri, kwao huwa la wauma na hata huwaingilii wala uhusiani na wao, sifa zao. Immasatkumul hasana tasuuhum wa immasatkum sayyi'a tafrahu biha. Ulile lao likifaulu, bibi yako ukitengana na bibi yako, ukimwacha, ukimpa talaka, ukimpiga, ukimuua, watoto wako kukosa masomo, wakiwa wagonjwa, kwao ndio furaha kwao. Hiyo ni adhanina billahi dhanna sawa. Sasa namuuliza alayhim dairatu saw wa ghadiba Allahu alayhim, ndio hii ghairi almaghdub wa ghadiba Allahu alayhim. Kwa hivyo formula ya Qur'ani iliposhuka Suratul Fatiha imeelezwa ukiwa na afya mshukuru Mungu na ujilinde hawa mabwana wasikupate, ndio zile tahsinati, adhkari sabaha, adhkari masaa, kuketi na udhu, kumtaja Mungu sana. Yaani haya mambo ni mazito yasikupate, kutokamana kwa hawa ghairi maghdubi alaihim wala dhalin. Yakikupata jua kuwa na yakini, si ati ametoka kwa Mungu. Watu wengi kusema hivyo kuwa masha Allahu kana, haiendi hivyo. Masha Allahu kana, huyu mtume kamsoma, si masha Allahu kana. Yaani likikupata lile la wao baya, litafutie tiba, kama vile Mwenyezi Mungu limempata mtume akamletea Jibril na malaika pale akamtibu na sura kul a'udhu birabbin nasi na kul a'udhu birabbil falaq. Alipomaliza kuzisoma hizi sura, mtume alikuwa na afya, lile jambo hapo akasimama akawa na nguvu.
Akawa hafikiri lolote. Sifa za mtu ambaye kwamba ni masrur, ni amerogwa, kwanza 24 hours akili yake ina run, inafikiria, yofikiria, yofikiria. Pili, anakuwa na kalka na uoga, anaweza kitumana sikia roho inaenda mbio na hakuna lolote. Tatu, anakuwa na wasiwasi, akitawadha tazama za 20, akienda chooni mpaka mvue nguo zote, hamjaona watu sampuli. Yaani mimi na wasiwasi nikienda chooni haja ndogo isije kanirukia kieni mikono. Kwa hivyo atavua nguo zote. Akiingia chooni ataingia masaa karibu lisaa zima yuko yeye chooni. Alafu anasema hii ni adi, ni ugonjwa wa wasiwasi. Ah, wewe unaandamwa. Wewe unaandamwa kwa sababu ni ugonjwa la kwanza unasema yuwaswisu fi suduri nas. Haya alipata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akikupata, tafuta tiba. Ukiwa jua shekhe, ukiwa jua mtu, ufuatilie, ujitibu, urejeshe bibi yako nyumbani, usiende kwa wewe bibi mwingine. Wasulhu khair, Mungu yapenda watu kurejesha vitu vyao, si kusema ah, ndio maisha siku hizi watu wana kaachana. La, tibu na naleta katika Suratul Ikhlas. Baada ushatibu, usimwamini yule tabibu. Kasema ah, nimeenda kwa Sheikh Faridi, ah, mashallah, yajua dawa, hakuna shekhe kama yeye, nimemwamini mimi. Ukienda kwake nimemwamini, hiyo ni kufuru. Jua yule shekhe ni kama Jibrili, Mwenyezi Mungu amemtuma, na ndio mtume waona Jibrili yule malaika akiuliza na maswali sawa, wakimletea tiba, wakimwambia sema kul a'udhu binnas, akifungua zile mafundo, lakini mwisho Mwenyezi Mungu amwambia Jibrili na hiyo tiba na huyo Lubaid ibn Asam na hiyo uchawi wake na hao majini wake, yote hayo Mwenyezi Mungu amwambia Jibril, kul, sema ewe Jibril, katika kutakasa mambo yote, huwa Allahu ahad, aliyofanya hayo yote ya kukuondosha wewe katika dhulma uliodhulumiwa kimaisha, huwa Allah, ni yeye Allah. Huwa mwanzo wanachuoni wametafsiri wanasema huwa ni moja katika asmaillahi alhusna. Ukisema huwa tayari ushamtaja Mungu, na wakasema huenda lile jina lilojificha katika majina ya Mwenyezi Mungu ni huwa. Ndio katika Ayatul Kursi ni aya kubwa, huwa iko ndani. Allahu la ilaha illa huwa. Sawa? Huwa katika lugha ya Kiarabu ni dhamiri ya kitu kilicho mbali. Ana ni mimi, anta ni wewe, huwa ni yeye. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na nyinyi mahali popote mlipo, na hapa kwa nyumba ya Mtume na Jibrili yuko hapa, yuamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hizo zote tiba zote mambo yote ameondoa nani? Huwa ni yeye. Mungu yuko mbali. Wa huwa yaqul inna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah yuko baina ya hii image na hii roho yako. Hii aya naikumbuka, nilisoma mimi katika vita vya madhalimu. Siku moja katika siku ambazo kwamba waniandama waliamua kunimaliza, basi wakatuma jini. Nilipoingia mimi kwa rumu yangu nikaketi tu kwa kitanda na ahali yangu iko hapo, basi nikajua tayari kuna kitu hapa nyuma yangu, lakini kwa karibu sana sana kwa mgongo wangu, nategemea ukuta hivi. Basi nikajua kuna kitu. Sasa ni Mungu ndio control wakati huo, kwa sababu wao wameamua kumaliza na wana nguvu zao, na huwa kuna miujiza fulani mtu yaona, si ya kusema hayo wala tufurahii, kwa sababu jaribio kubwa sana, na watakuwa na sisi mpaka twende akhera, lakini hatujali, si yetu ni akhera, dunia tuachie wao. Basi yule jini nishamuona tayari, alipotaka kufanya uovu wake, maana alikuwa karibu na mimi, mgongo wake na sura yake ilikuwa hivi, mimi namhisi. Kitu nilichokumbuka mimi kilikuja kwa mdomo wangu ni hii aya, niliwaambia tu, ala taalamu, hamjui nini? Inna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, huo ukaribu wako wewe uko na mimi, basi jua Mwenyezi Mungu karibu zaidi na mimi. Yahulu baini wa baina qalbi, yeye yuko Pamoja na mwili wangu na karibu na Bwana. Yaani ukitaka kugusa mwili wangu, Allah yuko hapo kwa mwili, naweza kuzuia katikati ya skin ukafahamu kwa skin. Wewe umeona ushanipata na wewe ndio ingia hapo kufa. Kile nilichokiona Allahu wa rasuluhu wadhalimuna a'lam, wanachokijua ni Mungu na mtume na wale waliotuma hilo jini wanajua kitu gani kimeendelea. Ahli yangu alishtuka tu kusikia mshindo huko nje, basi kaambia tulia, tulia. Sasa ndio hapa tunajua katika kilima cha huwa, huwa ni kilima cha mbali cha baidi. Sasa Jibrili anamwambia mtume huwa ni yeye. Mahali popote katika Qur'an ukisikia kilima cha huwa na anayetajwa ni Mungu, huwa hamaanishi ati yuko mbali, yuamaanisha state house ya Allah. Unajua kila mkubwa ana mahali pake, maskani yake anaketi. Imamu maskani yake ni wapi? Ni hapa kibla. Kwa hivyo utakumpata utamleta hapa kibla. Huwezi kumpata imamu kule kwa maamuma, labda kuwe na dharura. Kwa hivyo huwa ni kilima cha ghaib, kikija katika Qur'ani kinamlenga Mungu, yuwaelekeza watu kuwa Mwenyezi Mungu ana state house yake, ana mahali pake mahsus, naye ni wapi? Ala al-arshi stawa, wallahu ala al-arshi stawa. Ikizungumza kilima cha huo huo yataja katika arshi yake. Yaani Jibrili yamwambia aliyofanya haya yote ni yule ambaye kwamba yuko katika arshi, wa ismuhu Allah, the unique one, na jina lake ni Allah. Ahad, peke yake, si mmoja. Mmoja kuna wawili, na kusema umoja kuna uwili. Ahad peke yake, yani peke yake Allah hataki mtu wala hataki kuhitaji mtu wakati akiamua kumtetea mja wake, hana haja mtu, hana haja malaika, hana haja ya jeshi. Wallahi warahmani, nawapia Mwenyezi Mungu ana programu zake, akiamua kutetea katika dhulma unaodhulumiwa, kwanza ya kuletea majeshi, unakuwa na malaika baka hata wewe utajua mimi niko na malaika. Ukifanya kitu najua, kikija kitu unajua. Saa ingine unaweza kutembea hivi ukaona umezingirwa na upepo ule kuzunguka wewe katikati, kumbe wewe majini wanataka kufanya wewe kitu kibaya, Mungu amekuwekea ulinzi, na unaona saa upepo vile unapovuma. Lakini hawa mashetani majini wana elimu kushinda mwanadamu, humfundisha yule mchawi namna ya kuwazuia malaika. Kwani Nabii Musa kumpiga malaika kofi akamtoa jicho? Katika Israiliyati zimekuja hadithi zamani, malaika mwanadamu ana nguvu aweza kumpiga malaika na akamuondoa. Kwa hivyo hawa hufundishwa na majini namna ya kuwafunga malaika, wakawapeleka baharini, wakawafunga, ukawa huna nguvu, wakaona sasa tumekupata. Wakati huo Mungu mwenyewe waambia, anal musabbib, mimi ndio nasababisha kuja malaika, wala uridu asbab, wala mimi Allah sitaki sababu zozote, yuasimama mwenyewe. Wa amruhu baina alkaf wa nuni almaknun, amri yake Mungu ni baina ya kuwa liwe au lisiwe. Yani wewe jini unataka kumdhuru mja wangu, mimi nimeamua vita na wewe, hutofanya na halifanyiki. Wallahi warahman. Wakati jina lake Ahad peke yake. Ahad, yani Allah akitaka kuzungumza na waja wake hakusanyi watu akazungumza na watu wengi. Allah huchagua mtu mmoja akazungumza naye, kama alivyokuwa akimchagua Musa akimwambia, ya Musa, njoo kule Mount Sinai, nataka kuzungumza na wewe. Fahamu? Kama vile alivyomchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na Jibril. Alipofika wingu wa saba, Mwenyezi Mungu alimwamrisha Jibrili, tulia, mimi nataka kuzungumza na mja wangu. Fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi. Mungu hataki population, Mungu achagui watu wengi kuzungumza nao, humchagua mtu mmoja akazungumza naye, kisha humchagua mtu mmoja aende awaambie watu milioni, ima kwa maneno au kwa vitendo. Ahad ndio maana ahad. Kisha Allah akasema Allahu samad, ismu lake ala kipekee la kiuniki ni Allah. Allah ina tafsiri, ndio hapo katika hii sura akachagua Allah. Suratul Nasi, Suratul Falaq amechagua majina mengi Mwenyezi Mungu amesema Rabbi Nas, Ilahi Nas, Maliki Nas, lakini hapa anapatia ithbati Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiogope ya Rasulullah, ana Allah as-Samad. As-Samad wanachuoni tafsiri nasema, unaona wale watu wa kutia majimu wale ma strong, mahali gani katika kiungo chake ndio ni very strong? Ni katika ardhi hapa. Mtu akikaa hivi amefura tu akapiga.
Fahamu? Sasa nguvu zake Mwenyezi Mungu katika akili za kibinadamu atakamuelewe ni as-samad, yani very strong. Akiamua ameamua. Lam yalid, hakuzaa. Ya Allah, kwa nini wasema hivyo hakuzaa? Hakuzaa. Ikiwa yeye amewaumba nyinyi wanadamu na yeye ndio yompatia huyu nyota mnayoita na akakunyima wewe nyota, si hata amekudhulumu, amempa yule nyota kwa sababu yule ana roho safi. Akiwa tajiri atasomesha watoto wako, akiwa tajiri atakujengea nyumba, akiwa tajiri Mungu atamwamrisha atoe zakati mali akupe nani? Wewe maskini, wewe mpumbavu, unadanganywa na jini, uchukue nyota mwenzako. Nani aliwaambia mtu anaweza kuchukua nyota mwenzake? Wapumbavu, usiokuwa na akili. Bali nyinyi mwaambiwa na majini hivyo, mwadanganya watie nyinyi motoni. Kitu mnachofanya, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahi. Hawa majini wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, awamiri za Mwenyezi Mungu, uchaji Mungu wa Mwenyezi Mungu. Sasa mkimzima nyota yule, mkimwondoa duniani, vile mnavyofanya wewe na watoto wako, maskini wako na fukara wako, nani atakusaidia? Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, ndio lam yalid. Yani ameomba jina akaanganya riziki nyinyi, leo mwafanyia na ubaya. Yangekuwa mezaa, si hao watoto mngewamaliza mtu wa Mungu nyinyi. Ndio akasema lam yalid. Lam yalid, mahali shahidi katika Qur'an. Nyinyi mwasema Isa ni mtoto wa Mungu, mlimfanyaje mtoto wa Mungu? Si mlitaka kumsulubu? Ndio akasema lam yalid, yani mjue nyote nyinyi ni waja wake. Wala yulad, wala Mwenyezi Mungu hakuzaliwa. Huyu mnamfanyia uovu, mkachukua nyota yake mkaitumia vibaya mnavyodai nyinyi, na mkataka kumua na mkafanya vibaya. Je, huyu Mwenyezi Mungu angezaliwa angekuwa duniani, mngefanyaje nyinyi? Wala yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kufuwan si mithali, kufuwan ni kafaa, kafaa yani kafaa, hali yake, imeji yake, maneno yake hayafananishwi na kitu chochote. Wacha kufananishwa, hata ukitaka kumfananisha Mungu haifanani. Ni kafaa, yani kufuwan ahad, yani mfano mzuri, nyinyi madhalimu mumedanganywa na hao maabalisi majini yenu malunina, kuwa tukimharibia huyu sitatengea. Mlikula nyota za watu wangapi miaka mingapi? Mbona mpaka leo mnauza mahamri na mnateseka? Kwanza. Pili, nyinyi mnaona kuharibu damu, kumpatia yule ubaya na kila kitu, ndio mnaona ndio mtafaulu ama mtamwangusha, mtamzima. Kwa Mwenyezi Mungu ni kufuan, yani ni ghalib, wa amrullahi ghalib, yani vile mnavyoona mnamharibia ndio mnamtengezea. Huyu mtu akiokolewa na Mungu, wacha ile nyota, hata mwezi atapewa. Na mkiona hivi, yule mtu mnaomfanyia ubaya ndio atapewa umri mrefu, aje wasaidie mpaka watoto wenu. Mkiona hivi, ndio baadaye Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ambia madhali, kul mutu bighaidhikum, mutabaki mukifa kwa hasira zenu. Kwa nini tumemfanyia uovu, mbona amekuwa tajiri? Kwa nini tumemfanyia uovu, mbona anaishi vizuri? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mtajiua na hasira zenu. Hii ndio ufupi wa Suratul Ikhlas, yani kutakasa kwa Mungu na kipekee, hana mfano wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada yake Mungu akishajulisha kuwa Mungu ni huyo kwa kiumbe chake, na mkashuhudia kwa huyu atetewa na Mungu, mkiendelea aya sura inayofuata nini? Alielezea Sheikh Abduli, tabbat yada abi lahab wa tabba. Mimi nitamwachia endelee hivyo, mimi nikija nitakuja na sura Yasin. Wassalamu alaykum.